Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha kwenye Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo imebainika watu wapatao 10 wanahusika na mtandao wa uhamishaji fedha kinyume cha utaratibu. Akizungumza mara baada ya kupokea taarifa hiyo leo Jumatano Oktoba 25, 2023 ofisini kwake Mlimwa jijini Dodoma, Waziri Mkuu amesema kila mtumishi wa umma ni lazima atunze na kuratibu vizuri matumizi ya fedha zinazopatikana. Hii ni Uvungu TV, usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengine taarifa hii muhimu.
Katibu Mkuu mmepata taarifa ya mwenendo wa fedha zetu zinazokwenda huku chini. Katibu Mkuu wa TAMISEMI umesikia namna tunavyoratibu kule ndani. Tunajua mna majukumu mengi mawaziri, sio rahisi kila siku mkawa unapata kujua kinachoendelea, na wakati mwingine wanakuja mbele yenu wanasoma taarifa mzuri tu, lakini kumbe kuna triki ziko zinaendelea kwa wale wachache wasiokuwa na maadili mema. Na tume kwa bahati nzuri imeeleza na imewaonyesha wazi wasaidizi wetu ambao wako ofisini wasiokuwa na uadilifu kwenye maeneo haya ya fedha. Huku ni kutothamini jitihada za rais wa nchi, ni kutothamini matamanio ya Watanzania, lakini pia ni kuvunja sheria kwa makusudi, kwa sababu wao wanajua, ni wataalamu wamesomea, miiko wanayo, na wanapaswa kutekeleza hayo kwa kuwasaidia viongozi wao wakuu kwenye wizara, makatibu wakuu, mawaziri, lakini hasa mkuu wa nchi. Sasa ili mradi kwamba sisi sote tulioko hapa tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais na ndio wasimamizi wa maeneo haya, kwa hiyo lazima tusimamie kwa pamoja.